Baada ya movement zake ambazo amezifanya nchini Marekani, hatimaye Joseph Mbilinyi Sugu, mfanyabiashara lakini pia mwanasiasa kutokea chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, leo ameamua kuihutubia Tanzania kwa kufanya press conference, si ndio bwana? Mweka hii hapa picha kuwajulisha watu wake kwamba ameposti hapa picha kanda ya Nyasa na ameandika press conference, ambapo leo tarehe 20 mwezi wa 3 2025 saa 3 kamili asubuhi, ofisi za kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, atazungumza na waandishi wa habari, lakini pia atahutubia kanda yake ya Nyasa, lakini pia na taifa zima. So ameandika hapa, I endorse this poster, no reform no election, hashtag chairman Nyasa. Umeelewa vizuri eh? So ndo hivyo, leo saa 5 Sugu anahutubia. Nini ambacho atakisema Sugu? Utakumbuka pia kumekuwa kuna mpango wa kuligawa jimbo la Mbeya mjini, umeelewa vizuri eh? Sasa huenda anatangaza nia, umeelewa vizuri ya kugombea jimbo la Mbeya ama lile la wanapaita Uyole, au sio bana? Manake yatagawanyika, yatakuwa majimbo mawili, jimbo la Mbeya mjini lakini pia jimbo la Uyole, umeelewa vizuri. Labda huenda akatangaza nia ya kugombea ubunge ama what's going on. So tuendelee kusubiri ni kitu gani ambacho Sugu atakizungumza. Huyu anasema mwamba karudi kutoka USA, anataka kusema nini? Hataki no reform no election. Yeye amezungumza hivyo, lakini kwenye hashtag pale Sugu ameendorse hiyo no reform no election, na amezungumza kwamba endorse this poster kwa ajili ya Chadema. Huyu anasema kila la heri Jongwe. Huyu anasema mtu wa graphics akurudishie hela yako. Haijui kazi yake, hajui umetoka Marekani juzi, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema hakuna jipya, ukishalamba makombo ya asali kutoka mwamba unakuwa kwishnei. Huyu anasema Taita wanao unatuboa Sugu, umepotea Taita wetu, piga chini mambo ya uchaguzi ndani ya chama. Wanasema Mheshimiwa Sugu, anasema Taita, huyu anasema nice, wanasema Tulia akiona hii roho inadunda. Na Sugu alisema kwamba atamfuata Tulia Ackson popote atakapokwenda. So I don't know kama kitu ambacho atakizungumza leo kitakuwa kwenye moja kati ya ajenda yake ni hiyo kuhusiana na kugombea mwaka huu. Huyu anasema mundu gwa Kaila Mputa Maseko, si ni lugha gani ameandika hapo? Kama unaijua iloa basi unaweza ukanitafsiria hapo kwenye comment. Huyu anasema umesharudi mzee. Huyu anasema thanks, no reforms no election. Huyu anasema big man. Huyu anasema Sugu baba lao. Huyu anasema siongezi neno hapa. Huyu ameweka hashtag no reforms no election. Okay, huyu anasema best regards. Huyu anasema kuna jimbo lako huku Mbeya, uchaguzi uwepo tu. Huyu anasema wabongo bana, kwa hiyo kukutana tu na madiwani wa kizungu ndo na sisi wenye kiusa wenzako na utuongeleshe kikwao. Okay, huyu anasema ni nani Sugu? Ni nani? Okay, huyu anasema huyu jamaa ni mshamba sana, hajui ni wapi na wakati gani miwani ya kujikinga na jua sunglasses inavaliwa. Kwamba anamaanisha hiyo aliyovaa hapo ni sunglasses. Okay, hiyo ni comment yake. Wanasema no reforms no election. Huyu anasema na hiwe heri kamanda, ajenda haina kipengele kabisa, kipengele labda uje nacho wewe tajiri, no reform no election, si ndio? Lakini pia utakumbuka Chadema siku ya jana wametangaza kuhusiana na kuanza tour yao ama kuanza mikutano ya hadhara, umeelewa vizuri, na walitangaza kwamba tarehe 23, si umeelewa vizuri, mwezi huu wa 3 watakuwa pale katika jimbo la of course ni kanda ya Nyasa. Wanaanzia huko kanda ya Nyasa ambapo ndo Sugu sasa yeye ndio mwenyekiti kwenye kanda hiyo. Huenda anataka kuzungumza namna ambavyo atawapokea, lakini I don't know.
What's gonna speak na vitu kama hivyo. So ngoja tuendelee kusikilizia. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.